Kwa fursa hii ili kwamba tuwakaribishe kwa ajili ya mafundisho yetu ya unabii wa Biblia jioni ya leo, mahali popote, jinsi huu huru ya kwamba umekaribishwa kwenye mkutano. Na jioni ya leo tungependa tuzidi kuangalia hasa kitabu cha Ufunuo 17, mambo ambayo yameandikwa pale. Mungu ametoa onyo la mwisho duniani dhidi ya Babeli, na ndio tunazidi kuiangalia, maana shetani ameingiza watu na dunia hii katika uasi mkubwa, maana kusudi lake shetani ni kudanganya ulimwengu. Nipe Ufunuo 12 mstari wake ni wa 9, ili kwamba tuombe tuweze kuanza. Soma tusikie.
Yule joka akatupwa,
Maandiko anasema yule joka akatupwa.
yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganya ulimwengu, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Twende. Twende. Pamoja. Asante. Kwa hivyo joka shetani alitupwa kutoka mbinguni kwa sababu anadanganya ulimwengu, anadanganya mataifa, na wakati anadanganya, hiyo ndio mbinu anatumia na ili kuelekeza mataifa katika uangamivu. Nipe kitabu cha Yohana 8:44.
Yohana,
Tunaomba tunapoendelea na maandiko, tunaomba. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe, neema yako itutoshe, nena pamoja na kila mmoja wetu. Watumishi wako tutumie kama vyombo vyako kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Saidia watu kuelewa katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu tunaomba na kushukuru.
amina.
Amina. Msomaji, nipe habari. Yohana 8:44 inasema
Yohana 8:44 inasema, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
ninyi, naam, yeye
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake.
wala maana ndiyo husema
Asemapo uongo, husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo.
kwa nini? Na kwa vile shetani ni muongo na ni baba pia wa uongo, na ndio maana maandiko yanatuambia ya kwamba shetani alifukuzwa kutoka mbinguni, na alipokuja dunia hii akaleta uongo katika dunia hii, akaleta uongo katika dunia hii, na ndiye anadanganya mataifa na anadanganya hata watu wote. Msomaji, na anapodanganya mataifa na anapodanganya watu wote, kusudi lake ni kwamba dunia yote ingie katika uasi.
Naam.
Unajua ni kwa nini alifukuzwa? Nipe kitabu ni cha Ezekieli. Kile ambacho kilifanya afukuzwe mbinguni ndio ameletea wanadamu, na anataka wanadamu nao waingie katika mtego mkubwa wa kuasi Mwenyezi Mungu, kama vile yeye mwenyewe shetani amemwasi Mungu mbinguni ndio akafukuzwa. Nipe Ezekieli 28 anza mstari wa 18, 14, twende.
14 inasema hivi, wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye,
Inasema Lucifer alikuwa ni kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikae. Endelea.
nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu.
Kwa hivyo yeye alikuwa amewekwa mahali pazuri juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Twende
Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto.
kati, nipe habari
Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako.
safi. Ndiyo wapi? Kwa hivyo Lucifer shetani baadaye uovu ulionekana ndani yake. Endelea kusoma.
Inaendelea kusema hivi, mstari wa 16, kwa wingi wa uchuuzi wako
Soma msomaji. Akaanza uchuuzi kule mbinguni, wingi wa uchuuzi wako.
watu walikujaza udhalimu ndani yako, nawe umetenda dhambi.
Endelea, endelea. Maandiko anasema naye ametenda dhambi.
Kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu kama kitu kilicho najisi.
Ndiyo. Kwa nini alifukuzwa kutoka mbinguni?
Alitenda dhambi.
Alitenda dhambi. Alitenda dhambi. Dhambi ni nini? 3:4 kitabu cha Yohana wa kwanza.
Kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi.
Kwa kuwa nini? Asante. Kwa hivyo aliasi, kwa ufupi aliasi. Aliasi nini? 24:5 Isaia. Kwa hivyo shetani alitenda dhambi, Lucifer alitenda dhambi ndiye afukuzwe mbinguni. Na hivyo anapodanganya mataifa na anapodanganya watu na anapotumia uongo, anadanganya wanadamu, anadanganya mataifa ili yaingie katika hali ya uasi ili wahesabiwe kwamba wametenda dhambi. Nipe habari msomaji.
Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameziasi sheria, sheria, sheria.
Kwa nini? Hatu wameziasi nini? Wameziasi nini? Tulia pale. Kwa hivyo shetani aliasi sheria za Mungu mbinguni na anataka wanadamu waasi sheria za Mungu. Ndio maana Isaya 30 anaonya watu fulani, anaoita hivi. Kitabu cha Isaya 30, nipe mstari wa kwanza, somo usikie.
Ole wa watoto waasi,
Maandiko anasema ole wa watoto waasi. Na ukumbuke Yohana 8:44 ilisema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Kwa hivyo shetani ako na watoto, na maandiko anasema ole wa watoto waasi.
asema Bwana, watakao mashauri, lakini hawayataki kwangu mimi,
Twende. Kuna watoto wanaotaka mashauri lakini hawataki mashauri kwa nani?
kwa Mungu.
Tulia. Nipe mstari wa 9 hapo hapo unasoma. Kitabu cha Isaia 30 mstari wa 9.
Inasema,
Ole wa watoto waasi, watoto waasi wanaotaka mashauri lakini hawataki mashauri kwa Mungu. Wakati hawataki mashauri kwa Mungu, ni nini ambacho hawataki kutoka Mungu? Twende.
kwa maana watu hawa ni watu waasi,
Watu hawa, kumbe hawa watoto ni watu. Maandiko anasema watu hawa ni watu waasi,
watoto wasema uongo,
ni watoto wanaosema uongo. Na shetani naye ni nini?
watoto na ni muongo,
Msomaji, shetani naye ni nini? Watoto wanasema uongo, shetani naye ni nini?
ni muongo, watoto wasiotaka kusikia sheria ya Bwana,
Nipe habari. Kumbe vile shetani hakutaka kusikia sheria ya Bwana, hata wao hawataki kusikia nini?
sheria ya Bwana.
Hawataki kusikia sheria ya Bwana. Kwa hivyo hapa kuna watoto tu wanaambiwa ya kwamba tunaojua habari za watoto hawa, ya kwamba hapa kuna watoto ambao ni waasi, hawataki kusikia sheria ya Bwana. Kwa hivyo wameasi sheria za nani? Za Bwana. Kuna watoto ambao wameasi sheria za Bwana na hawataki kusikia sheria za nani? Za Bwana. Kuna kitu hapo unaweza chukua mami. Watoto wasiotaka kusikia sheria ya Bwana, hawataki kusikia sheria ya Bwana. Au watoto ni wanani? Kitabu ni kile cha Ufunuo 17, nipe mstari wake ni wa 3, teremka mpaka mstari wake ni wa 5. Tumekuwa tukiangalia mwanamke kahaba ambaye amekalia mnyama mwekundu sana, na maandiko anasema mwanamke kahaba ako na watoto. Maandiko anasema twende
Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
nika ameketi juu ya mnyama mwekundu sana
mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10.
mwenye, nipe habari,
Na mwanamke yule alikuwa amevika nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu.
ndiyo ndiyo
Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojaa na machukizo na machafu ya uasherati wake.
kilicho endelea
Na katika kipaji cha uso wake
katika kipaji cha uso wake
alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
gani? Mama. Kwa hivyo huyu mwanamke ni mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Kwa hivyo ako na watoto ambao ni kahaba sawa na yeye huyu mama. Na huyu mama tuliona ukahaba wake unaingilia wapi? Msomaji, tuliona kahaba ni nani?
Naam,
Ezekieli, ili tuangalie watoto wake kwa haraka.
sawa
Tuone mama ukahaba wake uliingilia wapi? Kitabu cha Ezekieli. Maana mwanamke tulisoma jana na juzi, tumeelewa ya kwamba mwanamke katika unabii wa Biblia ni kanisa. Waefeso 5:25 maandiko anasema enyi waume wapendeni wake zenu kama vile Kristo alipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Mstari wa 32, siri ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na nini? Na kanisa.
na kanisa.
Mwanamke kanisa, mwanaume Kristo Yesu. Lakini mwanamke tuliona amekalia mnyama mwekundu sana, na tukaona mnyama katika unabii wa Biblia ni ufalme. Danieli 7:23 akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia. Kwa hivyo hii ni kanisa la kiserikali, kanisa la kiserikali tuliangalia. Lakini hii kanisa ni kanisa kahaba, nafananishwa na kahaba. Hii kanisa kahaba, msomaji, maandiko anasema ya kwamba kanisa hili kahaba linakuwa kahaba kwa njia gani?
Naam,
16:32, twende.
mke wa mtu azinie,
Yaani kahaba ni mke wa mtu anayezini,
akaribishaye wageni badala ya mumewe.
anakaribisha wageni badala ya mumewe. Na tulisoma Ufunuo 17:2 tukaona huyu mwanamke Anakaribisha wafalme wa dunia.
Wa dunia.
Yaani kanisa hili limekataa mume wake ili lishirikiane na wafalme wa dunia. Limekataa Yesu ili kushirikiana na wafalme wa dunia. Limekataa Yesu kwa njia gani? Kitabu ni kile cha Warumi 7:2.
Haya, Warumi 7.
Warumi 7:2. Ama kwanza nipe Wakorintho wa kwanza ndio usome Warumi.
Haya, sawa.
Wakorintho wa kwanza 7:39. So.
7:39 inasema hivi, Wakorintho wa kwanza 7:39.
Twende. Haya, barikiwa. Soma.
Biblia inasema mwanamke hufungwa maadamu mumewe yu hai,
Mwanamke amefungwa maadamu mumewe yu hai. Twende.
lakini ikiwa mumewe amefariki,
Lakini mume wake huyu mke akifa,
yu huru kuolewa na mtu yeyote
ako huru kuolewa na mtu yeyote amtakaye, lakini katika Bwana tu.
amtakaye, katika Bwana tu.
Sasa huyu yaani mwanamke amekuwa amefungwa na mumewe maadamu yu hai. Nini kinawafunganisha? 7:2 sasa Warumi inasema
Inasema kwa maana mwanamke aliye na mume
mwanamke aliye na mume
amefungwa na sheria kwa yule mume
amefungwa na sheria kwa yule mume
wakati anapokuwa yu hai,
wakati anapokuwa yu hai. Twende.
bali akifa yule mume
Lakini akifa yule mume
amefunguliwa ile sheria ya mume.
amefunguliwa ile sheria ya mume. Kwa hivyo kati ya mke na mume hapa tumeumia eh? Sasa maandiko yanasema ya kwamba kati ya mume na mke nini kinaunganisha?
One. Sheria
Ni sheria. Kwa hivyo ina maana ya kwamba hata hili kanisa ili liwe kahaba limekataa sheria ya mume wake.
kweli
Limekataa sheria nani?
ya mumewe.
Ya mume wake. Limekataa sheria ya mume wake. Kwa hivyo hili kanisa pia linataka kuingiza watu katika
Uasi.
huyu mwanamke, hii kanisa kwa sababu limekataa sheria mume wake, na baada ya kukataa sheria mume wake linahesabiwa kwamba limeasi kwa sababu ya kukataa sheria mume wake. Sheria gani inaonyesha Yesu ndiye Bwana ama ndiye mume wa kanisa? Kitabu cha Marko 2:28.
Haya, Marko 2 aya yake ni ya 28.
Barikiwa.
Haya, inasema hivi, Marko 2 aya yake ni ya 28.
Msomaji barikiwa. Soma.
Sawa, inasema hivi: basi mwana wa Adamu
Inasema Yesu anasema yeye mwana wa Adamu.
ndiye Bwana wa Sabato pia.
Kwa hivyo tutamtambua Yesu kwamba ni Bwana wa kanisa kwa njia gani?
Kwa Sabato
Hii Sabato ndio inamtambua. Ezekieli 20:20 inasema zitakaseni Sabato zangu, zitakuwa ishara kati ya mimi na ninyi, ili mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Kwa hivyo Bwana Mungu wetu ambaye ni mume wa kanisa anatambulikana kitu ambacho kinaitwa Sabato. Kwa hivyo hili kanisa limekataa sheria ya Sabato. Ndio maana tuliangalia jana na hata juzi tukaona wamebadilisha Sabato ya Mungu, wametoa Jumamosi wakapeleka Jumapili. Sasa hii kanisa liko na watoto, maana hili kanisa tulielewa ni gani? Hili kanisa limekalia mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru. Tulielewa wekundu unasimamia dhambi na unasimamia pia damu. Hili kanisa limwaga damu ya watakatifu, na hili kanisa pia limeamua kuasi sheria za Mungu, kwa hivyo limekataa sheria za Mungu. Maana Isaya 1:18, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu. Pia Isaya 63 mstari wa kwanza mpaka wa tatu inakuonyesha dhambi, yani inakuonyesha damu inafananishwa pia na wekundu. Sasa hili kanisa limekataa sheria ya mume wake, ndio likahesabiwa kwamba ni kahaba, likaamua kushirikiana na wafalme wa dunia. Na hili kanisa limekalia mnyama mwekundu sana, yani kanisa na serikali, na serikali tukaona iko na majina ya nini?
ya makufuru.
Na tukauliza Biblia, je, kukufuru ni kufanya nini? Tukasoma Yohana 10 na mstari wake ni wa 33, ikatuambia kwamba Wayahudi wakamjibu Yesu kwa ajili ya kazi njema, hatukupigi kwa mawe bali kwa kukufuru, na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe u Mungu.
Mungu.
Yohana 10:33 kwenye kuandika imesema Yohana 10:33. Kwa hivyo kukufuru ni mwanadamu kama mimi na wewe kujifanya kuwa nani?
Mungu. Kwa hivyo hili kanisa la serikali pamoja wameweka wanadamu wanajifanya kama Mungu, wako na majina ya nani? Ya Mungu. Jina moja la Mungu, Yohana 17:11, wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu.
Mtakatifu.
Ati nani?
Baba Mtakatifu.
Baba Mtakatifu, Holy Father, Papa Mutheru, Asa Mutheru, Tato Muchenu, Walmaler, yani Papa Sinyati, Holy Father. Ni serikali hiyo ya kikanisa ama kanisa la kiserikali. Ufunuo 17:18.
Ufunuo 17.
Ufunuo 17:18. Kwa hivyo ndio hilo kanisa liko na watoto. Huyu mwanamke ako na watoto. Hili kanisa linafananishwa na kahaba na liko na watoto, kahaba sawa na yeye. Kwa hivyo hili kanisa kama limekataa sheria mume wake, sheria ya Sabato, pia watoto wake wamekataa sheria hiyo hiyo tu. Somo sikie.
Na yule mwanamke uliyemwona
Maandiko anasema hili kanisa unaliona.
ni mji ule mkubwa wenye ufalme juu ya wafalme wa nchi.
Maandiko anasema liko na mji, yani city, mji ambao unaitwa Vatican City, na mji huo uko na ufalme juu ya wafalme wa nchi. Kanisa hilo. Na ndio maana wao wakasema hivi katika kitabu wakaandika katika Vatican Independent September 5 ya 2000, mwaka 2000, aliyesema other churches are no sisters of ours. It must be always clear that the one only Catholic Apostolic Universal Church is not a sister but the mother of all churches.
Churches.
Aliyesema hivyo anaitwa Cardinal Ratzinger, ndiye aliyekuwa Papa Benedict wa 16 aliyestaafu, yani aliyejiondoa kwenye mamlaka hayo akajiuzulu, ndio mwenye ako akaingia. Akasema aje? Naweka Kiswahili. Akasema hivi, makanisa mengine si dada zetu, inafaa ijulikane wazi ya kwamba kanisa moja takatifu Katoliki la kimitume lililo dunia nzima si dada wa makanisa, bali ni mama wa makanisa yote. Wakasema hivi. Wale ambao wanaelewa Kiingereza wanaweza ona nimetafsiri vizuri. Kama sijatafsiri vizuri naweza kosolewa. Kwa hivyo wanadai ya kwamba wao ni mama wa nini? Wa makanisa. Sasa tutajua watoto wake aje? 16:44 kitabu ni cha Ezekieli.
Ezekieli 16 aya yake ni 44 inasema,
Ezekieli 16:44 maandiko anasema
tazama, kila mtu atumiaye mithali atatumia mithali hii kinyume chako, akisema, kama mama ya mtu alivyo,
akisema nini? Kama vile mama ya mtu alivyo,
ndivyo alivyo binti yake.
like mother like, unaona tabia za mama, tabia za msichana wake.
Daughter,
Angalia tabia za mama, tabia za nani?
msichana,
Angalia wasichana. Wasichana ndio wanaenda kumsalimia.
Holiness, may I present Archbishop Kaloyan Barsamian, Primate of the Eastern Diocese of the Armenian Church in America.
According to ecumenical protocol, the Eastern Orthodox would be first in order, as they are, of course, first in priority in the Catholic Church's ecumenical responsibility.
Sasa siku moja kule Marekani ilifanyika ya kwamba watoto wanaenda kusalimia mama yao.
Deacon Legate Service for the Armenian Church in America,
mama yao.
Walienda kusalimia mama yao. Angalia wakisalimiana.
President of the National Council of Churches in the United States. Holiness, may I present Reverend Dr. Donald McCoy, representing the presiding Bishop Mark Hanson of the Evangelical Lutheran Church in America.
Umesikia Evangelicals, makanisa Evangelicals, mkubwa ndiye huyo ameenda kusalimia mama.
Holiness, may I present Bishop Jeremiah J. Park, Bishop of the New York Annual Conference of the United Methodist Church.
Methodist mkubwa ndiye huyo ameenda kusalimia mama. Anaitwa Jeremiah. Kule Marekani wameenda kusalimia mama.
Na hao ni viongozi wa kidini, religious leaders.
Holiness, may I present Reverend Wesley Granberg Michaelson, the General Secretary of the Reformed Church in America.
Reformed Churches in America. Ameenda kumsalimia mama yetu, tunakuheshimu sana. Nywele zako ni nyeupe, tunakuheshimu mzee. Na hii ujue ni mkutano wa ecumenism.
Your Holiness, may I present Reverend Dr. Clifton Kirkpatrick, the State Clerk of the General Assembly of the Presbyterian Church in the United States.
Presbyterian, PCEA, Presbyterian. Mkubwa ndiye huyo, ameenda kusalimia mama. Sema tuko pamoja mkubwa, tunawaheshimu.
Your Holiness, may I present Reverend Dr. William J. Shaw, President of the National Baptist Convention in the United States.
Baptist mkubwa ndiye huyo, namsalimia, tuko pamoja, tunawaheshimu. Tunawaheshimu kabisa kabisa kabisa. Hata kama
Your Holiness, may I present Bishop James Leggett, General Superintendent of the International Pentecost Holiness Church.
inaitwa Pentecost na Holiness Church. Pentecost na pia hizi ma Holiness Church, Repentance and Holiness.
Your Holiness, may I present Dr.
Tuko pamoja, tunakuheshimu.
Leith Anderson, President of the National Association of Evangelicals.
Evangelicals, tuko pamoja mheshimiwa, tunakuheshimu. Tuko pamoja. Hata kama waliotutangulia walitoka na wakaprotest, sisi hatuprotest tena.
Your Holiness, may I present Bishop David H. Benke, President of the Atlantic District of the Lutheran Church, Missouri Synod.
Lutheran, tuko pamoja. Hata kama Martin Luther aliprotest, alipinga hii system, sisi hatupingi. Sasa Luther akiamka leo apate huyu anasalimia huyu, naweza shangaa sana.
Your Holiness, may I present Reverend Dr. A.R. Bernard Sr., President of the Council of Churches of the City of New York.
Tuko pamoja mkubwa, tunakuheshimu. Hao wale walianzisha Protestanti walifanya kazi bure, hakuna protest tena, tuko pamoja.
Your Holiness, may I present Elder Bernice King, daughter of the civil rights leaders Martin Luther King Jr. and Coretta Scott King.
Hata kiongozi wa mwanamke naenda kumsalimia, tuko pamoja, kanisa langu liko chini yako, tunawaheshimu.
Na huyo amemsalamia sana, sijui kwa nini.
Sijui kunaendaje.
Your Holiness, may I present Reverend Jimmy Song Ji Lim, Executive Director of the Council of Churches of the City of New York.
Tuko pamoja mheshimiwa. Angalia, yani kwa ufupi haya makanisa yanasalimia mama yao. Yanasalimiana na mama yao. Nataka kuwekea video nyingine usikie. Wanasalimiana mama yao. Makanisa haya yalitokaje? Yalitokaje? Alafu yakarudi yakaanza kuwa watoto wa mama. Najua hilo ni jambo la msingi sana. Maana katika kitabu cha Ufunuo 2 kuna unabii uko pale wa kitabu cha Ufunuo 2 na Ufunuo 3, na watu wengi waelewe unabii ule. Na huo labda ukuje kanisani ndio tukueleze zaidi, lakini hebu tunguzie kidogo juu juu. Ukisoma Ufunuo 2 hatua ya kwanza, katika zile makanisa saba yametajwa. Kanisa la kwanza inaitwa Efeso. Wala ambao wamesoma Biblia Ufunuo 2 na Ufunuo 3. Kuna hatua ya kanisa ya kwanza inaitwa Efeso, hatua ya pili inaitwa Smyrna, hatua ya tatu inaitwa Pergamo, hatua ya nne Thiatira, hatua ya tano Sardis, hatua ya sita Philadelphia na hatua saba Laodikia.
Smyrna, Pergamo, Thyatira, Philadelphia, Laodikia,
Hatua saba za kanisa. Sasa hatua ya kwanza ya Efeso ilikuwa ni hatua ya kanisa la mitume, kanisa ambalo lilikuwa safi na likuchukuliana na watu waovu, lilisimamia ukweli, kanisa la mitume. Hatua ya pili ya kanisa ilikuwa ni kanisa la Smyrna. Smyrna inamaanisha manukato mazuri. Ni hatua ya kanisa ambapo ilikuwa ni kanisa la Wakristo. Sasa baada ya mitume kuhubiri, hata watu wa mataifa wameamini, Wayahudi wamemwamini Yesu, wamekuwa Wakristo. Sasa mitume wameanza kuuawa. Sasa hiyo hatua ya kanisa ya Smyrna ilikuwa ni hatua ya kanisa ambayo watu wa Mungu waliuawa wengi na serikali ya Roma. Mpaka mtu alikuwa mfalme alikuwa anaitwa Diocletian aliua watu wengi kipindi hicho. Hatua ya kanisa ya nini?
Pergamo,
Ya Pergamo. Shetani akaona hii mpango ya kutesa watu wa Mungu na kuwaua sitafaulu. Nitafanya nini? Wacha niamue kuingia ndani ya kanisa, nitafaulu nikiwa ndani ya kanisa. Sasa hakuna haja niwatese nikiwa nje, hapana, wacha niingie ndani.
ndani.
Shetani alitumia serikali za dunia Akatumia serikali ya Warumi kutesa watu wa Mungu. Akatumia serikali ya Babeli kutesa Shadraka, Meshaki na Abednego. Akatumia serikali ya Wamedi na Wajemi kutesa Danieli. Wakatumia serikali za kipagani zilitumika na shetani kutesa watu wa Mungu wakiwa nje ya kanisa. Serikali ya Roma ya kipagani walitesa Yesu wakamuua, wakatesa wanafunzi wa Yesu, wakatesa mitume bila kuingia ndani ya kanisa, wakiwa nje. Sasa shetani akasema hapana, njia nzuri ni kuingia ndani ya kanisa, sasa ni wakoroge nikiwa ndani.
Ndani.
Aliingia. Ufunuo 2 nipe 13. Hatua ya kanisa ya Pergamo 12 nasema,
Inasema na pajua ukaapo,
asoma kwanza 12 ndio tuelewe ni hatua ya kanisa ya Pergamo.
na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika,
Maandiko anasema na kwa kanisa lililoko Pergamo andika.
haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali.
Sasa soma mstari wa 13, hatua ya Pergamo. Maandiko anasema
Na pajua ukaapo, ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
ndipo cha sasa shetani akafanikiwa kuweka kiti ndani ya kanisa katika hatua ya Pergamo. Hatua ya kanisa ya Pergamo ya kuanzia miaka ya 310 na kuendelea hivyo. Ilipofika mwaka wa 321 mfalme Konstantino akaingia ndani ya kanisa akiwa ni mpagani, akaingia ndani ya kanisa, mapotofu yakaingizwa, ibada ya Jumapili ikaanzishwa, ubatizo wa uongo ukaanzishwa, mafundisho ya uongo hata ya kusema mtu akifa hajakufa, ameenda mbinguni ama ameenda mahali kuteswa, tukimwombea anaweza enda mbinguni, yakaanzishwa. Huyu kaka aliweka hii na chaje na kuhakikisha. Hatua ya Pergamo ndio shetani akafanikiwa, akaanza kubadilisha ukweli wa Mungu, akabadilisha Sabato na akabadilisha mambo mengi. Lakini baadaye, mtumishi, hatua iliyofuata ya Thiatira sasa ikawa ndio hiyo kanisa ya Roma.
Naam, ndiyo
Shetani amefanikiwa kuweka kiti ndani ya nini?
ndani ya kanisa.
Ndani ya kanisa. Sasa baadaye, baada ya shetani kupanda uongo ndani ya kanisa na kuleta uongo ndani ya kanisa, kuliendaje? Sasa ndiyo sasa kukainuka watu waliopinga hiyo system. Nipe mstari wa 14, soma.
Mstari wa 14, 2:14 inasema, lakini ninayo maneno machache juu yako, kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaamu.
Twende. Twende. Kwanza malizia 13.
13 inasema, napajua ukaapo, ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani,
Ndiyo. Ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Twende.
nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi.
Ndiyo. Tumishi, soma vizuri wala ukuikana. Twende. Hata katika Haya, abarikiwa. Soma.
Inasema, hata katika siku za Antipa shahidi wangu, mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini ninayo maneno machache juu yako, kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaamu,
Soma. Mafundisho ya Balaam yakaingizwa ndani ya kanisa. Twende.
yeye aliyemfundisha Balaki atie ukwazo mbele ya Waisraeli
Ndiyo. Asante. Atie ukwazo mbele ya Israeli. Kwa hivyo watu wa Mungu wakaanza kukwazwa na mafundisho ya Balaam. Mafundisho ya Balaam yakaingizwa ndani ya nini? Ya kanisa.
ndani ya kanisa.
Na shetani akafaulu kuingia ndani ya kanisa. Sasa hatua ya kanisa ya Thiatira iliyofuata, kuna watu sasa wakaanza kupinga. 2:24 wakaanza kupinga. Soma. Wakaanza kupinga kanisa wakati shetani aliingia ndani, wakaanza kupinga.
Nasema ndani
Soma usikie.
2:24, lakini nawaambia
Twende. Ili nawaambia Haya, soma.
Lakini nawaambia ninyi wengine mlioko Thiatira,
Soma. Ehe, endelea.
lakini nawaambia ninyi wengine mlioko Thiatira, wowote wasio na mafundisho hayo,
Soma. Endelea.
wasiozijua fumbo za Shetani,
Wasio sijua fumbo za shetani,
kama vile wasemavyo, sitaweka juu yenyu mzigo mwingine,
ndiyo Mungu akawaambia, kwa sababu ninyi hamjakubaliana na fumbo za shetani zenye zimeingizwa kanisani, sitaweka juu yenu mzigo mwingine.
ila mlicho nacho kishikeni sana hata nitakapokuja.
Ndiyo, endelea, twende.
Na yeye ashindaye na kuyatunza matendo yangu hata mwisho, nitampa mamlaka juu ya mataifa.
Achia pale. Kwa hivyo akasema ninyi mumekataa na fumbo za shetani na sitawekea mzigo mwingine. Unajua ni kwa nini Mungu anasema sitawekea mzigo mwingine? Walianza kurudisha ukweli wa Biblia. Martin Luther akarudisha kwamba tunafaa kuhesabiwa haki kwa imani.
Kwa imani,
Hakuna haja ya kuomba msamaha kwa mwanadamu kupitia kwa mwanadamu. Hakuna haja ya kulipa pesa kwa ajili ya wokovu. Hakuna haja ya kulipa pesa kwa ajili ya kuombea wafu ili waende mbinguni. Hakuna haja ya kulipa pesa na ili kwamba usamewe dhambi zako. Hapana, tunahesabu haki kwa imani.
kwa imani,
Maana kanisa ilikuwa imeingia katika hali hata mpango ya kufanya watu wanalipa pesa wanapoomba msamaha dhambi zao, wanasamehewa kupitia padri na wamelipia pesa. Mtu anaitwa Martin Luther akasema hapana, tunahesabu haki kwa imani.
kwa imani,
We are justified by faith.
by faith.
Akaleta justification by faith. Martin Luther akaleta hiyo, akaanza kanisa inaitwa Lutheran, ikapinga papa. Wakasema aje? Yule Martin Luther akasema we are of the conviction that the papacy is the seat of the true and real world.
Antichrist,
Kwa hivyo alipopinga system ya kipapa, walisema system hiyo ya kanisa la Roma, system ya kipapa ndio mfumo wa nini?
mpinga Kristo,
Wa mpinga Kristo. Lutheran sahi wanarudi kwake. Martin Luther akiamuka atashangaa. John Calvin akaleta ubatizo wa kweli. John Calvin akaleta ubatizo wa kweli, wakaanza kanisa inaitwa Baptist. Saa hii makanisa ya Baptist yanarudi, yanaonyesha kwamba ile kanisa la Roma iko sawa. Lakini John Calvin alisema I deny him to be the vicar of Christ who injuriously persecuting the gospel demonstrates by his conduct that he is what?
Antichrist,
Hata John Calvin alianzisha Baptist alitambua kwamba system ya kanisa la Roma ndio system ya mpinga, lakini makanisa ya leo hawezi kumtambua ya kwamba yeye ni mpinga Kristo.
Kristo
Hakuna kanisa, unajua huwezi kufunua uchi wa mama yako. Unaweza enda ukisema mama yako ni mbaya, huwezi. Sasa ndio wamerudi kwa mama, huwezi enda wakisema mama ni mbaya, hawezi kusema hivyo.
ni mbaya,
Kwa hivyo makanisa ya Kiprotestanti walio protest na kupinga system ya kanisa la Roma, saa hii huwezi kuprotest, hawezi kuprotest. Wamerudi kwa mama, na ndio maana sasa makanisa yanaunganika. Hujasikia kitu kinaitwa interfaith? Makanisa na dini zote zinaunganika na zinaunganika na kanisa la Roma.
zinaunganika,
John Wesley alikuwa mwingine, alisema he it is that exalted himself above all that is called God or his worship, claiming the highest power and the highest honor, claiming the
prerogatives,
prerogatives which belong to God alone.
God alone,
Wakasema Albert Close and Christ and Eastern Kingdoms.
kingdom,
Kwa hivyo akasema mpinga Kristo. Ni hiyo system tu alikubali. Na si wao peke yao, kina Wycliffe, Tyndale, Cranmer, John Bunyan na waliotafsiri Biblia King James Version Bible wote walisema system ya kanisa la Roma ndio system ya mpinga Kristo, na hiyo ndio ilichangia wakateswa na kanisa hilo la Roma.
Kristo.
Kanisa la Roma kipindi cha zama za giza walitesa watu wengi wa Mungu na kuwaua. Si ndio? Naona huyo ni John Huss anatundikwa, anawekwa kwa mti na anawekwa kuni ili achomwe. Wanaofanya hivyo si ndio hao wenye hizi kofia?
Ni kweli,
Si ndio hao wenye hizi kofia? Si ndio hiyo kanisa la Roma ilitesa watu wengi, na hata Papa Paulo wa pili akatembea dunia nzima, hata Kenya alikuja akasema Kanisa la Roma lisamehewe, maana waliua mamilioni ya watu kipindi cha zama za giza. Kutoka mwaka gani? Kutoka mwaka wa 538 kufika mwaka wa 1798. Na Mungu alikuwa ametabiri kipindi hicho katika Biblia. Hicho kipindi ukitaka kuelewa zaidi tutakuja kuangalia, si leo. Kipindi ambacho walitesa watu wa Mungu kilikuwa kimetabiriwa katika Biblia. Kwa hivyo wapendwa, kanisa la Roma lilifanya hivyo. Hivyo ndivyo makanisa ya Kiprotestanti ilitokea. Sasa hatua iliyofuata ya kanisa inaitwa Sardis. Mungu akasema ya kwamba sasa wale alisema sitaongeza mzigo mwingine, lakini hatua iliyofuata kanisa, Mungu alitaka makanisa sasa wamalizie kile ambacho kimesalia, wakakosa kumalizia matengenezo. Maana Luther alipoleta justification by faith, kuna mambo hakujua. John Wesley, John Calvin anapoleta ubatizo wa kweli, kuna mambo ambayo alisalia
Hakujua.
hakujua, yalihitajika kumaliziwa na wale walio wakuje baada ya wale reformers ama wana matengenezo. Walipokosa kumalizia, sikia vile Mungu alisema. Soma usikie kitabu cha Ufunuo 2, Ufunuo 3, samahani, anza 1 usikie.
Inasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika,
Hatua ya kanisa ya Sardis, mstari wa 2. Twende.
haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba.
Twende. Soma.
Na yajua matendo yako,
Mungu akasema, nayajua matendo yako,
na ya kuwa una jina la kuwa hai,
wewe uko na jina la kuwa hai, nawe umekufa.
nawe umekufa.
Soma.
Uwe mwenye kukesha,
Maandiko anasema uwe mwenye kukesha.
ukayaimarishe mambo yaliyosalia
Kwa hivyo Mungu alitazamia kwamba hatua hiyo ya kanisa wanafaa kuimarisha mambo yaliyo, walipokosa kuimarisha mambo yaliyosalia, walirudi kuwa watoto wa nani?
salia wa mama.
Angalia, walirudi kuwa watoto wa mama. Ndiyo, walifaa kuimarisha nini? Nini kilikuwa kimesalia kilihitajika kiimarishwe? Kwanza weka kamba hapo, enda kitabu cha Isaia, alafu nirudi hapo Ufunuo nikuonyeshe kuna kitu ambacho shetani alikuwa ameharibu, kilikuwa kinahitajika kurejeshwa. Soma Isaia 58, anza mstari wa 12.
Haya, inasema 18:12,
Soma kwa haraka. Kuna kitu makanisa ya Kiprotestanti walipoanza kuprotest, walipoanza kupinga system hii na wakaanza matengenezo, na Mungu akakubali matengenezo hayo. Kina Martin Luther watapatikana mbinguni. Kwa nini? Maana walikubali kuanza matengenezo na walikuwa katika giza kubwa.
matengenezo.
Lakini saa hii wenye wako katika makanisa ya Lutheran wanarudi kwa huyu, wenye Baptist wako huko wanarudi huko, makanisa ya Kiprotestanti yote yanarudi huko, wanaunganika na hii kanisa hii. Soma usikie,
Na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa.
tuende.
Utainua msingi wa vizazi vingi,
Utajenga mahali palipokuwa ukiwa, utainua misingi ya vizazi vingi. Twende.
nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka,
Mahali shetani alibomoa panahitaji kutengenezwa, watu wa Mungu wataitwa wenye kutengeneza. Twende.
na mwenye kurejeza njia za kukalia.
Maana njia zilikuwa zimepotoshwa, watu wa Mungu wataitwa wenye kurejesha njia hizo. Twende.
Kama mkigeuza mguu wako usihalifu Sabato,
Kama ukigeuza Mungu wako usiharibu Sabato. Kumbe inahusiana na Sabato. Sabato inahitaji kurejesha. Soma usikie.
usifanye anasa yako siku hiyo yangu takatifu.
Msomaji soma vizuri.
Usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu, ukiita Sabato siku ya furaha na siku takatifu ya Bwana yenye heshima, ukiitukuza kwa kutokuzifanya njia zako mwenyewe,
Endelea. Ndiyo. Ukitukuza kwa kutofanya njia zako mwenyewe,
wala kuyatafuta ya kupendezayo, wala kusema maneno yako mwenyewe, ndipo utakapojifurahisha katika Bwana.
ndivyo. Ndiyo. 6:16 Yeremia. Kwa hivyo kile ambacho kinafaa kurejeshwa na ni njia za kukalia, ndipo utakapojifurahisha katika Bwana utakaporejesha Sabato. Hebu sikia 6:16, twende Yeremia.
Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu,
Anasema nini? Mungu anasema tusimame kwenye njia kuu,
mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani,
ulizeni mapito ya zamani.
hii wapi njia iliyo njema?
Hii wapi njia iliyo njema?
Mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu.
Nipe habari. Asante. Na tumeona ili tujipatie raha tunahitaji nini?
Sabato,
Waibrania 4:9 inasema imesalia raha ya Sabato kwa watu wa nani?
raha ya Sabato wa Mungu.
Kwa hivyo watu wanafaa warejelee Warudi katika njia kuu, waulize mapito ya zamani, waende pale pale mahali unaona ile njia inaenda hivi, hii inaenda hivi, ile inateremka hivi, uulize ni njia gani iliyo nzuri, uende kwa hiyo, maana uliacha njia ukapotea. Njia ilikuwa inaenda na huko, wewe ukaenda na huko. Tunaambiwa turudi hapa na tutajipatia raha, na raha ambayo tunaambiwa imesalia ni ya nini? Ya Sabato. Kwa hivyo hao wamekataa Sabato, ni kitu hawakujua, lakini Mungu alitaka warejeshe. Walipokataa kurejesha misingi hiyo, rudi kitabu cha Ufunuo usikie 2, anza mstari wa 20. Katika hatua ya kanisa ya Thiatira, Mungu akasema twende,
Haya 2:20 inasema hivi. Lakini nina neno juu yako ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli,
twende, wamuridhia yule mwanamke Yezebeli,
yeye ajiitaye nabii, na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu.
na hili kanisa linafananishwa na Jezebeli, mwanamke kahaba Yezebeli, ndio maana inaitwa kahaba. Maandiko anasema kuna wale ambao walianza kumridhia yule mwanamke Yezebeli.
Yezebeli, nami nimempa muda ili atubu,
Nipe habari. Mungu alipatia kanisa hili la Kiroma muda litubu,
wala hataki kutubia uzinzi wake.
lakini limekataa kutubu. Aliyesitubu twende.
Tazama, nitamtupa juu ya kitanda.
Na ukitaka kujua hawezi kutubu, enda uambie zile sanamu amechonga za Mariamu, za Yusufu, za watakatifu, watoe waeke chini, wachome ama wangonge zivunjike, uone vile utafanyiwa. Utafukuzwa huko mbio. Kwa nini hawezi kutubu? Waambie hiyo kanisa, badala ya kwenda ibada ya Jumapili yenye walianzisha wao, waanze kwenda ibada ya Sabato ya Mwenyezi Mungu. Sisi hatuwataki wajiunge na sisi. Wa hiyo kanisa wangeuze tu, si ni siku ya Sabato ambayo Mungu aliweka, wangeuze warudishe kwenye ibada ya Mungu ya Sabato, waachane ibada ya Jumapili. Uone kama watafanya hivyo. Utafukuzwa huko mbio. Hawezi kutubu. Mungu amewapatia muda watubu, lakini soma usikie.
Hawataki kutubia. Tazama, nitamtupa juu ya kitanda, na hao wazinio pamoja naye
Anashirikiana wafalme wa dunia na zina wafalme wa dunia. Twende.
wapate dhiki kubwa
Mungu anasema atawaletea dhiki kubwa,
wasipoutubia matendo yake.
ndiyo
Nami nitawaua watoto wake kwa mauti,
kwa ayayayaya, kumbe akana watoto. Mungu anasema nitaua watoto wake. Kwa nini?
kwa mauti,
Malizio usikie ati nini?
na makanisa yote, na makanisa yote,
Kumbe watoto wake ni nini?
makanisa.
Si ndio hii imekusanyika na yeye, ndio hii makanisa. Si mama ndiye huyu, si makanisa ndio hii, watoto wake ndio hao. Si hii ni ACK. Si hadi wengine ni Waislamu, wengine ni kina nani?
Huyu ni Muhindi, kuna Muhindi hapo, kuna Wabuda, kuna Wakalasinga,
Wabudha. Ndio. Si wote wako hapa, mama yao ndiye huyu.
hata huyu Hero, naona Hero hapo.
Hata hero, yani tamaduni imewakilishwa pia. Hata tamaduni inawakilishwa, maana huyu ana shida na tamaduni, anakubaliana ndizi zote mpaka hata tamaduni.
Tamaduni
Bora hiyo dini ipingane hata kama ni kidogo hivi na neno la Mungu, wako pamoja.
wako sawa
Maana najua nyinyi wote ni wakupotea kama si hivyo tu.
kama sisi.
Hawana shida, bora tu nyinyi mmepitana na Biblia kidogo tu hivi, umeacha Biblia kidogo. Biblia imesema batizo kwa maji mengi na watoto wasibatizwe. Mnaanza kubatiza watoto, wanajua nyinyi mmepotea njia. Ni sawa na sisi vile sisi tutapotea kwa sababu tunaabudu masanamu, hata nyinyi mtapotea hivyo, maana mmekataa sabato ya Mungu kama sisi vile tulianzisha hiyo sabato ya Jumapili. Angalia sasa, hebu angalia, nataka usikize kwa makini. Ndio mama huyu anafananishwa na Yezebeli. Kwani Yezebeli aleta ibada gani duniani? Nipe andiko hiyo, alafu nikuonyeshe baadhi ya watoto tabia zao. Mama aleta ibada gani? Yezebeli aleta ibada gani? Nipe Wafalme wa kwanza. Umefika eh?
Wafalme wa Pili 9:30 ama nianzie 22.
Wa pili umefika eh? Si hiyo nataka msomaji.
Nataka gani?
Nataka yenye Yezebeli ameleta ibada. Ameleta ibada gani? Unasoma Wafalme wangapi? Wa pili eh? Sitaki hiyo. Nataka tu hiyo Wafalme. Hebu nipe wa kwanza.
Wafalme wa kwanza, sawa sawa.
Naam. Takuwa nakosea kweli.
Wafalme wa Kwanza ngapi?
Hebu nipe 17.
Haya, 17.
Hebu nipe 29. Twende.
Haya, 29 inasema hivi.
Barikiwa.
Haya,
Ama ni wa pili. Hebu kuna yenye nataka, yenye nazungumzia nani akioa mfalme akiwa Yezebeli.
hiyo ni 16:29.
Hiyo ndio nataka msomaji.
Haya, sawa sawa.
Wafalme wa pili.
Inasema hivi, mstari wake ni 29.
Twende. Soma.
Ahabu mwana wa Omri
Maandiko anasema Ahabu mwana wa Omri.
alianza kutawala juu ya Israeli katika mwaka wa 38 wa Asa mfalme wa Yuda.
Twende. Ndiyo.
Akatawala Ahabu mwana wa Omri juu ya Israeli katika Samaria miaka 22.
Twende. Ahabu ni mfalme. Twende.
Ahabu mwana wa Omri akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana
Ndiyo. Akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana. Twende.
kuliko wote waliomtangulia.
Safi.
Ikawa kama ingalikuwa neno ndogo tu na kuyaendea makosa ya Yeroboamu mwana wa Nebati.
Ndiyo. Mwana. Twende.
Akamwoa Yezebeli binti Ethbaali
Yaani mfalme akakubalia kushirikiana na mwanamke Yezebeli, akaoa Yezebeli binti Ethbaali. Twende.
mfalme wa Sidoni, akaenda akamtumikia Baali
Soma. Kwa hivyo wakaanzisha ibada gani?
ya Baali.
Na tulisoma jana, tukaona ibada ya Baali ni ibada ya jua, mwezi na nyota, na ibada ya masanamu. Si hii kanisa pia, maana mwanamke ni kanisa.
Ndio
Yezebeli wa kiroho, kanisa ambalo limekataa bwana wake ambaye ni Yesu, likaamua kushirikiana na wafalme wa dunia, kama vile Yezebeli aliolewa na mfalme, ikawa ni kanisa na serikali. Wakakataa ibada ya Mungu, wakaanzisha ibada gani? Ya Baali.
ya Baali.
Ibada hiyo walioanzisha ya Baali, hapo hapo ndio Mungu akainua Elijah. Elijah akakemea dhambi hiyo ya kuanzia ibada ya Baali, ibada ya jua, mwezi na nyota, na ibada ya masanamu. Msomaji,
18 yake ni ya 17.
twende.
Ikawa Ahabu alipomwona Eliya,
Lakini Ahabu, kumbuka Ahabu ni mfalme. Mfalme alipoona Elijah,
Ahabu akamwambia, je, ni wewe ewe mtabishaji wa Israeli?
Kwa hivyo watu wa Mungu ambao watahubiri kweli kama vile Elijah wataonekana na serikali za dunia kwamba wanataabisha Soma usikie.
Watu. Naye akajibu, si mimi niliyewataabisha Israeli,
Niliye si mimi niliyewataabisha Israeli.
bali ni wewe na nyumba ya baba yako, kwa kuwa mmeziacha amri za Bwana,
Na kwa nini? Kwa hivyo kanisa hili lilifanya mpaka mfalme akaachana amri za nani?
za Bwana,
Na hata kanisa la Roma litafanya wafalme wa dunia wakatane na amri za nani?
za Bwana,
Endelea kusikia, usome usikie.
nawe umewafuata Mabaali.
Umewafuata mabali. Kwa hivyo watu wakikataa amri za Bwana za ibada, wanafuata ibada gani?
Baali.
Si ndio hivyo? Si ibada ya masanamu ni ibada ya Baali?
Kweli kweli
Si ibada ya jua ni ibada ya Baali? Kwa hivyo hawa wamekataa amri za Bwana zinahusiana na ibada. Wamekataa amri ya kwanza, usio na miungu mingine, wako na miungu. Wamekataa amri ya pili, usichonge sanamu, wamechonga. Wamekataa amri ya tatu, usitaje ile Mungu bure, wametaja, maana hawataki kwenda sana mapenzi ya Mungu. Wamekataa amri ya nne ambayo inasema ikumbuke siku Sabato itakaze, siku sita fanya kazi, utenda mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Wamekataa hiyo, kwa hivyo wakaingia katika ibada ya Baali. Lakini ukitaja zile zingine sita zinazohusiana sisi na wanadamu wenzetu, usiue, wanakubali, hufai kuua. Usizini, wanakubali, hufai kuzini. Uheshimu baba yako na mama yako, wanakubali, unafaa kuheshimu wazazi. Lakini ikifika amri za kwanza ile ambazo zinahusiana ibada kati yetu ama upendo kati yetu na Mungu, hizo wanamepiga marufuku, hataki, ili wangeukia ibada gani? Ya Baali.
ya Baali.
Kwani ibada hii ya Baali ilifanyika kwa njia gani? Nipe 25, endelea. Anza 20 ngapi? Anza hata 23. Endelea usikie.
Haya, mstari wa 23 inasema, kwa hiyo na watutolee ng'ombe wawili
Soma. Soma vizuri. Anza 22. Twende.
Aya 22 inasema, ndipo Eliya akawaambia,
Ndipo Elijah alipoona wamekataa amri za Bwana akawaambia,
mimi nimesalia mimi peke yangu nabii wa Bwana,
endelea, mimi nimesalia mnabii wa Bwana. Twende.
lakini manabii wa Baali ni watu 450.
Na watu manabii wa Baali wamekuwa wengi. Soma.
Kwa hiyo na watutolee ng'ombe wawili,
Watoe ng'ombe wawili,
wao na wajichagulie ng'ombe mmoja,
ndiyo. Soma.
wamkatekate na kumweka juu ya kuni, wasitie moto chini.
Ndiyo. Endelea.
Nami nitamtengeneza huyo ng'ombe wa pili na kumweka juu ya kuni, wala sitatia moto chini.
Ndiyo. Ndiyo. Na ukumbuke wakati wa ibada ilikuwa inafanyika kwa kutoa kafara. Leo hakuna kutoa kafara. Soma usikie.
Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu
Wakaambiwa waombe kwa jina la Mungu.
wao.
Na si hata leo unasikia watu wakisema Mungu wako, Mungu wako, omba Mungu wako. Soma usikie.
Nami nitaomba kwa jina la Bwana,
Nami nitaomba kwa jina la Bwana. Soma usikie.
na Mungu yule ajibuye kwa moto, na awe ndiye Mungu.
Twende. Endelea.
Watu wote wakajibu wakasema, maneno haya ni mazuri.
Ndiyo. Endelea.
Eliya akawaambia manabii wa Baali,
Akawaambia manabii wa Baali.
jichagulieni ng'ombe mmoja mkamtengeneze kwanza, maana ninyi ndiyo wengi,
Safi. Twende. Manabii wa Baali ndio waliokuwa wengi. Endelea.
mkaliitie jina la Mungu wenu, wala msitie moto chini.
Twende. Soma.
Wakamtwaa yule ng'ombe waliopewa, wakamtengeneza, wakaliita jina la Baali tangu asubuhi hata adhuhuri.
Ndiyo. Soma. Wakaanzisha ibada yao asubuhi mpaka, na ibada hiyo ya Baali inaanza asubuhi mpaka adhuhuri.
Adhuhuri
Adhuhuri ni saa 6, saa 7, saa 8 mwisho hapo.
hapo hey.
Malizia usikie.
Wakisema, e Baali, tusikie.
Ndiyo. Soma.
Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu.
Wala twende.
Nao wakarukaruka, nao wakarukaruka,
Ati nini? Kidogo. Mnasikia kama inatukuza Mungu ama wanajifurahisha? Hii ni kujifurahisha, wanajifurahisha. Angalia. Na wakafanya nini?
wakarukaruka, wakarukaruka juu ya madhabahu walioifanya.
Ati wakafanya nini? Walio asante. Ndio hii. Katika. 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 No katika. Tunaona huyu ni pasta anawaongoza. Sasa kama pasta anakatika hivi na washiriki watakatika aje?
Kweli.
Angalia. No katitu. No katitu. Katikoi mwene. Ukiambiwa ni AIC unaweza kubali hii ni AIC inafanya hivi. Na AIC vile walikuwa wanaimba nyimbo vizuri. Unaweza sema hii ni AIC. Hii. Na vile walikuwa wanaimba mpaka nyimbo mzuri za Kikristo. Wanaimba mpaka nyimbo za kitabu. Ndio hawa. Angalia.
Hii ndio Yesu ametuitia. Si ni katibu hii. Sasa ukatibu umeingizwa kanisani. Angalia. Sasa wakafanya nini?
Wakarukaruka
Wakarukaruka juu ya madhabahu waliofanya nini?
walioifanya.
Kwa hivyo watu wanapokataa ibada ya Mungu kwa njia ya kukataa sheria za Mungu na amri za Mungu, wanaingia kwenye ibada ya Baali, na ibada hiyo lazima itetewe kwa njia ya kurukaruka. Ndio maana unaona mirukaruka imeingia kanisani, mikatiko ndani ya kanisa. Malizia ndiko usikie.
Mstari wa 27.
Twende.
Ikawa wakati wa adhuhuri, Eliya akawafanyia dhihaka,
Twende. Akawafanyia dhihaka. Unajua watu wanaweza sema nyinyi mnadhihaki watu. Elijah alidhihaki. Soma usikie.
akasema, mwiteni kwa sauti kuu,
Ndiyo. Na si ndio maana anaitwa kwa sauti kubwa. Unasikia Yesu, huu Yesu rika baba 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 kwa sauti. Endelea kusikia, soma usikie.
mwiteni kwa sauti kuu, maana ni Mungu huyo, labda anazungumza au ana shughuli au anasafiri
Ndiyo. Soma. Ndiyo. Labda anaenda Marekani ama anaenda mahali pengine. Twende.
au labda amelala, sharti aamshwe.
Ndiyo. Soma.
Wakapiga kelele, wakapiga kelele,
Ati nini? Ati wakafanya nini?
wakapiga kelele,
Ati wakafanya nini?
wakapiga kelele.
Si ndio vituko iko makanisani leo? Huyu anasema nini huyu? Kuna kitu anafundisha?
Hakuna, hakuna.
Kuna kitu anahubiri? Ni vituko siko makanisani leo. Unapata mhubiri ni mkubwa, akiongea anatoa jasho ya ndoo, jasho, na kuna kitu anasema iko na maana. Huyu ya. Sasa anasema nini? Sema nini? Angalia, ndio ibada ambayo ilikuwa na manabii wa uongo ambao walimtetea nani? Yezebeli.
Walimtetea Yezebeli,
Waliletea ibada ya Yezebeli, mwanamke kahaba. Alianzisha ibada ya kanisa la Roma, walianzisha ibada ya Jumapili.
Baali,
Leo si wao wanajitetea, si wao wanajitetea. Unajua ni nani wanajitetea? Wanawatetea ni watoto wake ndio wanawatetea, wanamtetea, wanamwambia acha tupeane sababu ya kutunza Jumapili.
watoto wake,
Yeye anatoa sababu ya kwamba tunatunza Jumapili kwa sababu sisi ndio tubatie ibada ya Sabato, tukatoa Jumamosi tukapeleka Jumapili. Watoto wake anasema hapana, wacha tukuonyeshe vile unafaa kujitetea. Wanamwambia hapana, tunatunza Jumapili maana Yesu alifuka Jumapili.
Jumapili
Andiko ya kwamba Yesu alipofuka Jumapili alisema ibada itolewe Jumamosi, Sabato ipelekwe siku ya kwanza ya juma Jumapili. Hakuna. Ama uko nayo? Ukiwa nayo si unaleta tu, tunasoma hapa na tukiiona si tunaenda hiyo kanisa yenye unaenda, na tunakuwa wahubiri wa hiyo kanisa na tunahubiri ujumbe wa kuelezea watu ibada ya Jumapili ndio ya kweli, wa Sabato mtoke Sabato mkuje Jumapili. Si ulete andiko hiyo, uone tukijaza watu kwa hiyo kanisa yenu. Angalia, lakini angalia, mama ameanzia ibada ya Jumapili, watoto wake katika ibada hiyo na wanatetea ibada hiyo kwa njia ya kurukaruka makanisani na vituko kanisani, kupiga kelele kanisani, ndio ibada hiyo. Sasa ili nimalize mtumishi, ili nimalize.
na
Unajua mama, tuliona tabia za mama, tabia za nani?
wa binti zake,
Za wasichana wake. Kwa hivyo vile mama alivyo ndivyo alivyo binti yake.
binti yake
Tulisoma Ezekieli 16:44. Na ni kweli ukiona mama anashika mume wake koo, anafinyilia chini, jadhari sana msichana wake kama Yesu hajamuokoa. Kama Yesu hajambadilisha atakung'oa kope. Mimi nakwambia ukweli. Kwa hivyo kijana, kama hujaoa, kabla hujaoa msichana, angalia kwanza mama.
kweli mama
Ukiona mama ni kisirani, jadhari ni msichana wake. Labda msichana awe amebadilishwa na Yesu.
Lakini kama Yesu hajambadilisha utaona shida. Takiwa tabia za mama, tabia za msichana.
Msichana.
Lakini mama mtumishi, mama wasichana wake, msichana mmoja anaweza chukua tabia zote za mama, msichana mwingine achukue tabia moja, msichana mwingine achukue tabia mbili, mwingine achukue tabia ngapi?
Naam.
Tatu, hivyo. Unaona? Kwa hivyo, kwa mfano, ndio maana mama aliposema makanisa yote ni watoto wake. Angalia, na wacha nikuonyeshe vile watoto wengine, baadhi ya watoto wengine. Tumeona watoto wengine wanarukaruka, maana anatetea ibada ya nani? Ya mama. Sasa angalia mama, angalia mama anachonga sanamu na anaabudu sanamu.
Mabaali.
Unakumbuka huyu? Huyu anaitwa Tony Palmer.
Tony Palmer.
Sasa hao wanarukaruka, huyu anawatetea kwa mama, anawatetea kwa mama. Nataka umsikize kidogo.
Moment. Because I've served three popes, because I started working with them when John Paul was still alive, and then the Pope Benedict, and now Francis. You know, Pope Francis, St. Francis of Assisi was an open charismatic. This is the first pope in history that's took the Francis's name, because he's openly charismatic. And this is history that we've got a pope who recognizes us as brothers and sisters, speaks to us as brothers and sisters, and has sent a message to us. And you'll see what the message is about. And I need you to at least understand a little bit of the history behind this, because we are living in an incredibly important generation. I believe that God has brought me here to this year's Ministers' Conference in the spirit of Elijah. Let me explain. If you look carefully, the spirit of Elijah was on John the Baptist to turn the hearts of the sons to the fathers, and to turn the hearts of the fathers to the sons, to prepare the way for the Lord. And we know that prophecy always has a double fulfillment. And we know that Elijah will come before the second coming as well. And I've understood that the spirit of Elijah is the spirit of reconciliation, to return hearts to each other. This is very important. We know that the first 1,000 years there was one church, it was called the Catholic Church. And the word Catholic means universal. It doesn't mean Roman. Catholic means, if you're born again, raise your hand if you're born again. You're a Catholic.
Umesikia vile amewaambia? Amewaambia kama umezaliwa mara ya pili inua mkono. Wakainua mikono.
Mkono.
If you are born again, raise up your, wakainua.
Yohana.
Akawaambia nyinyi Wakatoliki.
Wakatoliki.
Unaona? Kwa hivyo anarudisha makanisa ya Evangelical. Hao ni viongozi wa kidini. Ametumwa Tony Palmer akuja kuzungumza na viongozi wa kidini kule Marekani ya kwamba warudishwe katika nani? Warudishwe kwa mama. Wakasema nyinyi ni Wakatoliki, wakaambiwa nyinyi ni Wakatoliki. Wakati mnasema nyinyi mmeokoka, nyinyi ni Wakatoliki.
Wakatoliki.
Kwa hivyo huyu anawarudisha huko. Angalia. Mama, mtoto mwingine ndiye huyu. Mtoto mwingine ndiye huyu. Si mama anachonga sanamu?
Kweli.
Si hao ni huyu ni mtoto wake mwingine, si anachonga sanamu ndio hii. Kwa hivyo ametembelea mtoto wake mmoja. Vile mama anaweza tembelea msichana wake, hapa mama alitembelea msichana wake mmoja.
Mmoja.
Alimtembelea. Na alipofika wakafanya ibada ya kuhakikisha makando. Alafu sikia. Kwa hivyo anakubaliana na ibada hii, anakubaliana na ibada hii.
Ya Baali hiyo.
Kwa hivyo mama ametembelea msichana wake mmoja, wanafanya ibada. Angalia. Unaona? Akatembea, hii ni 2018, akatembelea msichana wake mwingine.
Kweli.
2018. Nakumbuka wakati huo nilikuwa mkutano wa Injili kule PI ukielekea Embu.
Kweli.
Angalia. Akatembelea msichana wake mwingine, na alipomtembelea akamwambia tuko pamoja.
Tuko pamoja.
Watu ambao wanakisiana inamaanisha aje?
Au ni masho.
Wanaenziana pia. Angalia. Ndio maana mama akiwa na maji inaitwa maji matakatifu.
Ako na mtoto, ako na maji inaitwa Zamzam Waters.
Matakatifu.
Angalia, mama akitumia rosari, ako na mtoto anatumia, mama akitumia rosari, ako na mtoto anatumia
Sana. Tashbihi.
yaani rosari bado ndio inaitwa tashbihi. Unaona? Kwa hivyo tabia za mama, tabia za msichana. Kwa hivyo mama ako na watoto wengi.
Msichana.
In fact dini zote ambazo zinakataa Biblia hata kama ni kasehemu kidogo hivi, mama yao ndiye huyu. Ukiwa unakataa Biblia kasehemu kidogo hivi hivi, umeamua kupinga chenga, ukatae vile Biblia inasema, mama Mungu anataka na ili kwamba tufuate maandiko vile inasema, si wote waniambiao Bwana Bwana watakaorithi ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Mbinguni.
Mungu anataka tufanye mapenzi ya Mungu. Barikiwa ndugu yangu. Mathayo 7:21. Mathayo 7:21. Kwa hivyo Mungu anataka tuitie amri zake, na hivyo makanisa yote yanarudi hapa hapa. Ndio nataka nimalizie hapa. Nipe ufunuo, nipe ufunuo, nipe Danieli nzuri, nipe Danieli. Unajua Danieli alionyeshwa historia ya dunia mpaka mwisho vile itakapoisha. Nipe andiko hiyo nzuri, nipe Danieli 2, nipe mstari wa 41. Katika Danieli 7 tuliona ya kwa Danieli 2 samani, tuliona kuna sanamu kubwa, sanamu kichwa cha dhahabu, ufalme wa Babeli, kifua na mikono ya fedha, ufalme wa Medi na Wajemi, kifua tumbo na kinywa cha shaba, ufalme wa Uyunani, na miguu ya chuma, ufalme wa Roma uliogawanyika mara mbili, Roma ya magharibi, Roma ya mashariki. Kama umekuwa ukitufuatilia tangu mwanzo tulipoingia hapa, sasa tuko hapa kwa nyayo hapa mahali kuna vidole kuu, soma usikie.
10. Na kama vile ulivyoziona hizo nyayo za miguu na vidole vyake
Kama vile uliona hizi nyayo za miguu na vidole vyake
kuwa nusu udongo wa mfinyanzi
kuwa ni unusu udongo wa mfinyanzi na nusu chuma,
na nusu chuma, ufalme ule utakuwa ufalme uliogawanyika.
ati utakuwa ni ufalme uliofanya nini?
Gawanyika.
Asante. Ni ufalme uliogawanyika. Kwa hivyo ufalme wa mwisho utakuwa ni ufalme uliogawanyika, lakini utakuwa na nguvu za chuma na nusu udongo. Malizia usikie.
Inasema hivi, lakini ndani yake zitakuwako nguvu za chuma, kama vile ulivyoona kile chuma kimechanganyika na udongo wa matope.
Ndiyo. Kutakuwa na nguvu za chuma. Twende, tulia pale. Kwa hivyo udongo ambao ulikuwa ni wa mfinyanzi uligeuka kuwa udongo wa mato.
Matope.
Wacha tueleze hiyo ili watu wanielewe.
Sawa
Udongo wa mfinyanzi, ukisoma kitabu cha Isaia 64 na mstari wa 8, maandiko yanaonyesha kwamba sisi watu wa Mungu tunafananishwa na udongo na Mungu ndiye mfinyanzi wetu.
wetu
Ukisoma pia Yeremia sijui ni 18:6 ama ni 8:6, 18:6, Mungu anafanisha watu wake, kanisa lake na nini?
18:6.
Na udongo, naye ni mfinyanzi.
Udongo wa mfinyanzi.
Lakini udongo wa mfinyanzi, yani kanisa la Mungu, kanisa linaamua kugeuka kuwa udongo wa matope. Je, matope inasimamia nini? Kitabu cha Isaya 57, nipe 20 mpaka 21.
Hesabu
Isaia msomaji.
Isaya.
Isaia 57, nipe 20 mpaka 21.
Sawa sawa.
Soma hiyo.
57 aya 21.
20 mpaka 21. Soma kwa haraka, nataka nimalize.
Haya, inasema hivi, bali wabaya wanafanana na bahari iliyochafuka, maana haiwezi kutulia, na maji yake hutoa tope na takataka.
Twende. Wabaya. Twende. Twende. Na asante. Kwa hivyo udongo wa matope inasimamia watu wabaya. Kwa hivyo kanisa likageuka kuwa ni watu wabaya, likawa ni kanisa la watu wabaya.
Wabaya
Kwa hivyo watu wabaya kipindi cha duniani wanaunganika na serikali ya Roma, serikali ambayo inafananishwa na chuma, na serikali ya mwisho itakuwa ni serikali iliyogawanyika. Kwa hivyo itakuwa ni church and state, kanisa na serikali pamoja.
pamoja.
Lakini kanisa la watu wabaya ndio itashikana na serikali. Kwa nini watashikana na serikali? Nipe kitabu cha Petro, ni wa pili eh? Nipe Petro wa pili, nataka kumaliza. Nipe Petro wa pili, nipe 2 na mstari wake ni wa 19. Barikiwa.
Petro wa pili 2:19
2:19 teremka mpaka 22, twende soma.
inasema wakiwahaidia uhuru, nao wenyewe ni watumwa wa uharibifu.
Wakiwaidia uhuru wa soma.
Maana mtu akishindwa na mtu huwa mtumwa wa mtu yule.
Angalia, na ndio maana hii kanisa wanashinda watu ili watu waweze kuwa watumwa wao. Soma usikie.
Kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia
Wale walikubali kukimbia machafu ya dunia,
kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo, kama wakinaswa tena na
twende. Ndiyo makanisa ya Kiprotestanti walitoroka kanisa la Roma, lakini sasa hivi wanaenda kunaswa tena na kushi.
kushindwa, hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza.
Twende. Hali yao ya mwisho itakuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Soma usikie.
Maana ingekuwa heri kwao kama wasingalijua njia ya haki kuliko kuijua kisha kuiacha ile amri takatifu, ile amri takatifu
Ndiyo kuliko na ati kuiacha nini? Kumbe makanisa wanaenda kunaswa, kwa maana wanaenda kukataa amri, na wanapoiacha. Somo sikie, twende.
waliopewa. Lakini imetukia kao sawasawa na ile mithali ya kweli, mbwa ameyarudia matapiko yake mwenyewe, na nguruwe aliyeoshwa amerudi kugaagaa matopeni.
Ya twende. Soma aliye si ndio hapa matopeni, si matope ndio haya. Hapa ndio kuna udongo wa matope, yaani nguruwe aliyeoshwa na mbwa aliyeoshwa amerudi kung'ang'aa matope,
Matopeni
na nguruwe amerudia matapiko. Yaani watu wanaenda kukataa sheria ya Bwana, sheria takatifu, sheria ya Sabato inaenda kukataliwa mbali, na si watu wa dini peke yao wanaenda kukataa ili washirikiane na kanisa la Roma, maana kanisa la Roma ndiyo mwanzilishi wa kukataa sheria za nani? Za Mungu, na kuingiza watu katika uasi.
za Mungu.
Angalia sasa, hata wafalme wa dunia wanaingizwa pale na dini zote zinaenda kuingizwa pale. Kesho nitakuonyesha vile dunia yote inaenda kuingizwa katika ibada moja ya Jumapili. Naanza kuonyesha kesho. Msomaji, soma hiyo andiko ili tumalize.
Naam.
Ufunuo 12, 17:12, hapo ndio namalizia.
Ufunuo 17 aya yake ni
17:12. Hizi vidole 10, hizi vidole 10. Angalia, somo sikie.
inasema mstari wake ni wa 12.
Twende.
Inasema, na zile pembe 10 ulizoziona
Hizi pembe 10 ambazo unaziona sawa na vidole 10, tayari wafalme 10 wanakuja kutawala.
ni wafalme 10
Twende.
ambao hawajapokea ufalme bado.
Kuna wafalme 10 bado hawajapokea ufalme, lakini dunia tayari imeunganisha sehemu 10, wamebakisha kuweka watu 10 watawale. Ndio maana mwenye anatawala hapa na mwenye anaunganisha hii Afrika ni nani? Si hapo hapa Kenya? Si ndiye anaunganisha hapa Afrika, anajenga nini huko kuunganisha Afrika infrastructure. Somo sikie
Lakini wapokea mamlaka kama wafalme muda wa saa moja pamoja na yule mnyama.
muda pamoja na yule mnyama. Kwa hivyo kuna mnyama mwenye nambari 666 akikuja kusimamisha ibada yake, kuna wafalme 10 wanakuja kutawala pamoja naye, pamoja na dini zote za dunia zinakuja kuunganika pamoja. Somo sikie.
Inaendelea kusema 13, hawa wana shauri moja,
Maandiko anasema hawa wana shauri moja,
nao wampe yule mnyama nguvu zao
wanaenda kumpatia mnyama nguvu zao na mamlaka yao.
na mamlaka yao.
Malizia andiko msomaji.
14, hao watafanya vita na mwana kondoo,
Watafanya vita na Yesu mwana kondoo.
na mwana kondoo atawashinda, kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme,
Kwa nini? Yesu ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme.
na hao walio pamoja naye
Na wale ambao watakuwa upande wa Yesu watakuwa upande wa ufalme wa jiwe, ufalme wa Yesu. Twende.
ndio walioitwa na wateule
Waliitwa wakateuliwa,
na waaminifu.
nao wako na sehemu yao kuwa waaminifu. Yaani ukiitwa na Yesu, ukiamini ukweli, unafaa uamue, uteuliwe, nawe uwe mwaminifu. Paulo akasema tuwe waaminifu hata kufa.
Mwaminifu.
Hata ni Ufunuo 2:10. Yohana akasema tuwe waaminifu hata kufa. Maandiko nataka tuwe waaminifu, tuwe upande wa Yesu. Tusimame, tusimame.
Amina.
Ni wangapi wanasema mimi ningependa wakati serikali za dunia zinakuja pamoja? Karibia tuombe.
Unasema ndani ya moyo wako, wakati dini zinakuja pamoja na serikali za dunia zinakuja pamoja ili kupinga Mungu na kukataa Mungu, mimi ningependa niweze kuwa upande wa ufalme wa Yesu, ufalme wa jiwe, ufalme wa milele. Inua mkono mahali ulipo, unasema hivi, inua mkono, unasema mimi ningependa niweze kuwa ufalme wa jiwe, ufalme wa Yesu, niweze kuwa upande huo. Mungu awabariki sana. Karibieni tuombe, karibieni tuombe, karibia tuombe, mtu wa Mungu, karibia tuombe. Lakini ukiona ni mchezo tuko nayo hapa, unaweza enda, usijali. Hii ujumbe ilazimishi mtu hii. Lakini siku moja utatukumbuka, utasema ya kwamba kwa kweli kuna watu niliona wakihubiri matopeni nikapuuza. Hata wakati wa Nuhu kuna watu walipuuza, waliangamia. Hata wakati wa Sodoma na Gomora kuna watu walipuuza, waliangamizwa na moto. Wewe unaangalia unasema hao watu kweli nimesikia wakisema mambo sijaisikia, na wanasema wakiwa na ujasiri hawaogopi mtu, lakini nikayapuuza mambo hayo, nikaona ni kama ni mambo ya mzaha. Nakwambia wewe, nakwambia ya kwamba mambo haya si wengi wanaweza kuyatamka mbele ya watu. Haya hata ni mambo ambayo mtu akitaka kusema anaweza semea chini akiwa amejificha ili asisikike, lakini tunasema hadharani, maana tunajua ni ukweli. Kama ingekuwa ni uongo tungekuwa tunasemea huko kwa giza, huko kwa giza. Lakini kwa sababu ni ukweli, ndio maana tunasemea hadharani, tunasemea hadharani tukijua ya kwamba kuna hatari.
Hadharani.
Tunasemea hadharani. Na hii ni kitu ambacho hata unafaa kuhofia maisha yako ukisema hiki. Haya ni mambo unafaa kuhofia maisha yako ukisema.
Ukisema
Kwa hivyo hatuwezi kuhatarisha maisha yetu, na hakuna pesa tumekuitisha ati riski maisha yetu tukuja kusema hapa na ufikiri tunasema uongo. Wacha nikwambie, wewe unaweza ona ni mchezo tuko nayo hapa hapa, unaweza fikiria ni mchezo tuko nayo, lakini hakuna mchezo tuko nayo hapa, hakuna mchezo tuko nayo. Ndio maana tunasema hadharani bila kuhofia, na si faida zetu tunatafuta,
unatafuta.
si faida zetu tunatafuta. Zaidi napigwa na baridi hapa, ningekuwa huko na mke wangu huko kwa nyumba tunacheza cheza na yeye kidogo. Anafikiria sina mke wa kucheza naye, niko naye, lakini nimejiima hiyo, nikuje hapa nisimame nikwambie ukweli na sijakuitisha pesa. Umesikia nikikuitisha? Umesikia nikisema leta pesa? Hii simu za tuko nayo, watu wa Mungu.
Hakuna.
Ni wangapi wanasema Mungu nisaidie, ningependa kuamini ujumbe kama huu? Inua mkono, unasema hivi, ningependa kuamini ujumbe kama huu, ningependa kuamini, Mungu nisaidie, ningependa niamini, na singependa wakati njiwe ufalme wa Yesu utakuwa unagonga falme zote za dunia na kuziangamiza na dini za uongo. Singependa niwe miongoni mwa wale ambao watagongwa, ningependa niwe miongoni mwa wale ambao watakuwa upande wa Yesu watakaogonga falme za dunia. Yote kwa ishara mkono. Nataka kukuombea, maana huwezi kuamini kwa nguvu zako. Umejua hivyo? Huwezi. Maandiko anasema wote waliompokea Yesu aliwapa nini? Uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Hauwezi kuamini pasipo Yesu akuwezesha. Unajua hata wahubiri wengi wakubwa wakubwa ujumbe kama huwezi kuamini, maana wako na kiburi. Tena wako na tamaa ya fedha, hawezi kuachana na uongo kwa sababu ya pesa ili uamini ukweli. Kama una habari na ili ujue ni waongo, mimi nawaambia kama kuna wachungaji na watu wa dini, viongozi wa dini wako eneo hili, sinawaalika kwa mkutano, wakuja tuambie ibada ya Jumapili ilitoka wapi, na kama ni ya kweli kulingana na Biblia, watuambie. Watuambie kubatiza watoto wadogo walitoa wapi, na kama kuna andiko inasema hivi, si Biblia ndio hizi? Na kama nafikia tunasoma zetu, si wakuje na yao, wakuja wasome hapa. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu.
Amina.
Hebu tuombe. Ukiona ujumbe huu si wa mzana, si wa mchezo, amua kuamini. Na ukiamua, wote ambao wanataka kuamini, tungependa peana hata jina lako hapa, tunataka tuzidi kukuombea na tungependa na ili tutafutane, tutafute mahali tutaweka, tujifunze ukweli zaidi. Hapa kuna mambo mengi hatutafundisha, hata Ufunuo 9 hatujafundisha hapa, Ufunuo 10 hatujafundisha hapa, Ufunuo 8 hatujafundisha hapa. Unajua kuna mambo mengi ya kwa Biblia hujafunzwa. Hii ni kionjo tu. Tunaomba. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu ya upendo wako mkuu unaotupenda sisi mpaka ukamtoa mwanao wa pekee Yesu Kristo akafa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu.
ili atakayemwamini Yesu asipotee, bali apate kuwa na uzima milele. Bwana, kusudi lako ni ya kwamba tuweze kuachana dhambi, tutende haki, tutende mapenzi yako, maana imani isipokuwa na matendo ndani yake imekufa. Bwana, tungependa imani yetu iandamane na matendo. Ujumbe kama huu si rahisi kuhubiriwa, wengi wamefumba macho wasije wakaona ukweli kama huu, lakini Bwana nakusihi kwa rehema na neema zako, wahurumie watu wako, wasaidie hawa wamejinyima muda wao kuja kusikiza. Bwana, wasaidie ili upate kuandaa ni kwa ajili ya ufalme wako na kwa ajili ya uzima milele. Bwana, we ni ya kwamba shetani ameteka dini, ameteka wafalme wa dunia, ameteka dunia, lakini kuna wale ambao hata kama ni wachache wanaenda kusimama na wewe, wanaenda kusimama na ukweli wako, na wanaenda kuwa katika upande wako, upande wa ufalme wako, ufalme wa jiwe utakaovunja falme zote za dunia na dini zote za uongo na kusimama imara ufalme wako. Bwana, tusaidie tuwe katika ufalme wako, na ili kwamba wakati tunasimamisha ufalme wako tuhesabiwe miongoni mwa wale ambao watakuwa katika ufalme huo. Jina lako litukuzwe, neema yako itutoshe, tumpe nafasi ya kesho kujifunza, katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu tunaomba na kushukuru. Amen.
Amina.
Bwana abariki, neema ya Yesu watoshe.
Amina.
Salimia mwenzako, na kama uko andikisha jina na ungependa kuandikisha, njoo hapa andikisha kwa huyu mtumishi. Mungu abariki sana.